Kabla ya kuzihusia nafsi zenu kumcha Mwenyezi Mungu na kutuwezesha leo hii kuwa hapa jioni ya leo kwa ajili ya vijana wetu wapendwa ambao ni double A plus R. A tatu jumlisha R moja. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu atujalia tuongoze hatimaye maharusi wetu hawa wapendwa, Bwana ALIKIBA na Bibi Amina na Bwana Abduli na Bibi Ruwaida. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie maisha yenye raha na furaha, lakini kikubwa zaidi ya yote ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awajalie ili ndoa yao ambayo wameifunga muda si mrefu hatimaye iwe ni endelevu, na Mwenyezi Mungu ndiyo azitenganishe ndoa hizo. Tunakuomba kwa uwezo na utukufu wako utukubalie haya. Wapendwa maharusi wetu, wapendwa wazazi na wakwe wa pande zote mbili, wageni waalikwa wakiongozwa na viongozi wetu, kuna Mheshimiwa Waziri Ummy, naibu waziri, waheshimiwa wabunge, viongozi wa dini na wageni kutoka Mombasa. Natambua wote uwepo wenu. Nimeambiwa nizungumze maneno machache. Wapendwa wenetu, karibuni sana kwenye hii klabu, kwa sababu hii klabu ni klabu kubwa sana. Leo hii ni siku ambayo utaona ni siku ya raha, hakuna siku nyingine ambayo inafanana nayo. Sasa maisha haya ambayo leo tumeyaanza na watu hao ambao wamejaa hapa kwa ajili yenu, wamekuja kuwapongeza, wamekuja kushereheka nanyi kwa ajili ya tendo hili ambalo kubwa mnalifanya, na ni tendo hili ni sheria. Mwenyezi Mungu ameamrisha, mtazaliwa, kishazaliwa hatimaye mtakuwa, mkishakuwa mtapitia mambo mbalimbali, lakini itafikia hatua mtaacha wazazi wenu. Wanaume na wanawake wataacha wazazi wao, lakini mtafunga ndoa, na mkishafunga ndoa mtakuwa mke na mume, na mkisha kuwa mwachaje, na mkisha kuwa mke na mume, hatimaye kwa uwezo na utukufu wa Mwenyezi Mungu na nyinyi mtaanza kuwa na vizazi vyenu. Kwa hiyo tunawaombea mpate watoto wenye heri, watoto ambao watakaowasaidia ninyi wazazi wenu, watoto watakaosaidia taifa lao. Kwa uwezo na utukufu wa Mwenyezi Mungu tunaomba Mwenyezi Mungu atubalie haya. Wapendwa maharusi, kama nilivyosema, leo ni siku yenye raha sana, lakini kila mtu hapa, Bwana Ali ulimpenda Bibi Amina, Bwana Abduli ulimpenda Bibi Ara. Sidhani kama mlilazimishwa. Na ninyi mna kazi ambazo kwa kweli kazi za sanaa ni kazi ngumu, lakini pamoja na ugumu wake mtakutana na watu mbali mbali huko nakoenda, lakini mkumbuke kwamba sasa hivi mmeshafunga ndoa. Bwana Ali, kumbuka sana Bibi Amina, na Bwana Abduli mkumbuke sana mpenzi wako Ara, kama mimi mama yako ninavyomkumbuka sana Bwana Jakaya. Na kwa kawaida maisha ya ndoa ni mapenzi. Maisha ya ndoa ni mapenzi. Bwana Ali mwanangu, Jina lake ni Amina, lakini Amina sasa linageuka na kuwa mke wangu, mpenzi wangu, Bwana Abdul. Juzi ulikuwa unamuita Amina, sio Amina, Amina ni Ruwaida, Ruwaida, Ruwaida. Lakini unapoanza penzi mke wangu linaleta mke. Mke akiitwa mke wangu unapata raha ya moyo. Hayo kadhalika na wakina mama, usimwite Ali Ali, pamoja Ali ni jina lake, lakini wakati mna saini pale hati za ndoa kuna neno linalotumika, atakuwa nani? Mke wako atakuwa mume wako. Kwa hiyo kwanza sasa, mume wangu unaita mume, unaita mume, unaita mke, unaita mke. Hayo ndiyo maneno, na isije ikabadilika. Mmeshapata watoto, basi mume wangu inaondoka sasa, inakuwa baba Ali, baba Rizwani. Yanaendelea sawa eh? Kwa hiyo hayo nilikuwa nataka niwaeleze. Lakini jambo jingine, maisha mnajenga nyinyi wenyewe kuanzia leo, kama kwa sababu kazi zenu zina changamoto kubwa. Ukimaliza zile kazi, kama umemaliza saa 6, saa 7, unarudi nyumbani, rudi nyumbani. Lakini kikubwa, wasiliana na mpenzi wako, mke wako au mume wako. Lakini unakwenda huko hajui kinachoendelea mpaka saa 6 usiku. Siku ya kwanza ni saa 5, siku ya pili saa 6, siku ya tatu saa 7, siku ya 4 saa 8. Akikuuliza unasema usinihangaishe, kwani uko wewe tu peke yako? Hapana, kwa sababu ulimchagua wewe mwenyewe, endelea kuwa naye. Lakini kikubwa, kuna wazazi. Wazazi wake ni wazazi wako na wazazi wako ni wazazi wake. Na kikubwa zaidi, maisha sasa watu hawapiki. Watu hawapiki. Nyumba isiyopikwa wageni hakuna. Jitahidini kupika ili waje wageni, lakini sina maana kwamba kuanzia leo basi wageni wamejaa ndani tena, hapana. Waje kwa utaratibu. Lakini nyumba inayoliwa wageni watajaa, nyumba isiyoliwa wageni wataondoka. Na wageni ni baraka, napata baraka nyingi sana. Pamoja na yote, nataka niwaambie moja, dunia ina maradhi. Ukimwi ni janga, ukimwi ni hatari. Ukimwi hauna kinga wala tiba. Ogopeni sana mdudu anayeitwa ukimwi. Kuwa mwaminifu kwa mke wako, kuwa mwaminifu kwa mume wako, kuwa mwaminifu kwa mke wako, kuwa mwaminifu kwa mume wako. Mkiwa waaminifu, mtaepuka maradhi haya ambayo hayana kinga wala tiba. Nyinyi wasanii, kila mtu anawapenda, lakini wapendeni sana wake zenu. Umeelewana? Na nyie wapendeni sana waume zenu. Baada ya kusema hayo, ndoa ina milima na mabonde. Jitahidini kukabiliana na milima hiyo na mabonde, mtaishi maisha ya raha na starehe. Simu mtihani, simu ni hatari. Simu, ukiendekeza simu, achukua unaangalia simu, kisha angalia simu, mtaachana kabla ya siku si nyingi. Aminianeni, kiaminiana Maisha yatakuwa mazuri. Lakini kila dakika basi umerudi mnaanza kupekua nani ametuma message, nani amefanya hivi. Hapana. Kama simu yako, kwa sababu wakati mwingine simu italia. Ikishalia ile simu unakosa amani ya roho. Unatoka ikipiga tunaenda chooni kusikiliza. Au ikiita tu simu, kama mume wako yuko pale, una wasiwasi, sijui mume wangu atapokea, sijui mke wangu atapokea. Kwa nini uingie kwenye utumwa wa namna hiyo? Mimi kuwa mkweli nawaambia, sio utani, si masahara. Naweza mkasema hivi, huyu kweli anavyosema huyu Mama Salma huyu ni kweli au uongo? Mimi simu ya mume wangu naipokea na mume wangu simu yangu anaipokea, na wala sina kawaida simu naficha huko, na sio nimeanza leo, tangia siku ya kwanza, mara tu baada ya hizi simu kuingia, mimi sifichi simu. Kwa hiyo kuwa huru na simu zenu, msifiche fiche na msiweke kwenye maziwa, mtapata maradhi kwa ajili ya kuficha hizo simu. Sasa baada ya kuyasema hayo, nimalizie tu kwa kuwapongeza kwa hatua kubwa ambayo imefikia. Amewapa heshima kubwa wazazi wenu, kwa sababu kuolewa ni jambo muhimu sana katika maisha, hasa vijana kama ninyi na wasichana kama ninyi. Mmetupa heshima kubwa. Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anawapongeza sana na anawapa salamu nyingi sana. Mimi nilikuwa niwe bungeni Dodoma, lakini baba akaniambia naomba uje kwa sababu mimi mwenyewe sipo, tungekuwa wote, lakini naomba pamoja na kazi nyingi ulizokuwa nazo huko, njoo ili ushuhudie harusi ya mtoto wetu Kiba na ALIKIBA na harusi ya mtoto wetu Abduli. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa niaba yake, nimekuja na familia wote hapa wamekuja. Karibu wote, simameni. Kwa hiyo sisi tumemwakilisha baba. Hongereni sana, karibuni sana kwenye klabu hii. Ni klabu nzuri sana, nawatakia kila laheri na mafanikio makubwa katika maisha yenu ya ndoa. Karibuni nyumbani, asanteni sana.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu www.snstanzania.com. SNS Sparking Conversation.